Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mmoja kati ya mashabiki wa WCB ambao wamedhihirisha hilo ya kwamba wao wamekaa kwenye upande wa Chief Dangote, yani upande wa Diamond Platnumz, wamekuja live na kwenda moja kwa moja kwenye page na ukurasa mama zaidi wa Instagram wa Harmonize na kuamua kumwambia baadhi ya vitu ambavyo yeye binafsi anahisi ya kwamba ni sahihi kwa mjibu wa kile ambacho anakifikiria. Unaambiwa kwamba Harmonize amepewa mwaka mmoja tu wa kuweza kukaa kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava, na mara baada ya huo mwaka mmoja ni lazima atapotea na kisha atarejea nyumbani kwao Chitohori kwa ajili ya kufanya mambo mengine nje ya mziki wa Bongo Flava. Bili has_billion nimepata story kamili, ikanibidi nikusogezee live ili uweze ufahamu ni nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vinaendelea ni hili jambo la Harmonize kubaki kileleni ama kuendelea kukaa kwenye nafasi ya kung'aa zaidi kimziki ama kwenye hali ya kuporomoka zaidi mara baada ya kujiengua kwenye recording label ya WCB. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili, namna ambavyo imejitokeza na namna ambavyo majibizano yalikuwa kati ya Harmonize na huyu shabiki, na kisha unaweza na wewe ukaniambia pia ni kipi ambacho unakiona kwa mjibu wa kile ambacho wao wameamua kukiongea. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea hapa ndani ya HB TV, of course mimi naitwa HB has_billion na nina kazi moja tu ya kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town 24/7, yani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili endelee kujipatia update zote masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Sasa mimi naomba niupeleke moja kwa moja kwenye story kamili, namna ambavyo imejitokeza na namna ambavyo hali halisi inaendelea. Naamini una mwaka mmoja tu wa kutamba, na baada ya hapo utaenda kuuza chapati. Wanaokusapoti wote naamini wanatoka upande wa pili, yaani timu ya pili ambayo hampendi ama hawampendi Diamond, na lengo lao ni kuilegeza WCB, ila wewe jua kitu ambacho matokeo yake ni kukupoteza we bro, and trust me, lengo lao wala ambao hawampendi Diamond wametamani sana kuididimiza WCB, na wote wanatokea upande wa pili, lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanamuona anafeli. We bro, tambua jambo moja tu, hauna mwaka ambao utazidi kupromotiwa zaidi kama ambavyo sasa hivi inafanyika. Mara baada ya hapo ni lazima utaenda kuuza chapati. E bwana, huo ndo ujumbe ambao umeandikwa na shabiki ambaye anaenda kwa jina la Halima.Damas. Mara baada ya wewe kuweza kuandika hivyo, basi Harmonize amekuja straight mpaka kwenye hii page mama zaidi ya ukurasa wa Instagram wa Halima na kuamua kureply kwa kila ambacho kimeandikwa kwenye huu ukurasa mama zaidi wa Instagram. Kwa upande wake yeye Harmonize amekuja akakomenti kwa kuandika ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo: Ati Halima Damas, muombe Mungu akupe uhai. Nashukuru mimi, nashukuru, muombe Mungu akupe uhai ili ujionee mengi inshallah. Muombe Mungu akupe uhai ili ujionee mengi zaidi inshallah. E bwana, huo ndio ujumbe halisi ambao Harmonize ameandika kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram kama sehemu ya kureply kile ambacho Halima.Damas alikiandika kama sehemu mojawapo ya comments ambayo yeye binafsi aliamua kuiandika, na nimepata ya time nikabidi nikusogezee story kamili kwa namna ambavyo hali halisi ilikuwa imejitokeza. By the way, pia ningetamani ufahamu ya kwamba Harmonize right now yuko kwenye peak sana na karibia kila moja anamuongelea vile ambavyo anafikiria. Personally, nimekutana na baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Harmonize aisee, tunampa miezi 6 mara baada ya kusaini ule mkataba kwamba nimeacha kabisa moja kwa moja na WCB kuweza kumkubalia.
basi anaweza akaja kupotea kwenye game na ulimwengu wa mziki nchini Tanzania. Lakini ukiachana na huyo, pia kuna baadhi ya watu wengine pia ambao wamekuja na kuweza kuongea mambo mengine mengi nje ya hapo. Wanasema kwamba pia Harmonize mara baada ya kusign out ndani ya WCB, basi nyota yake halisi itaanza kutembea, kwa sababu mashabiki wote ambao anao Harmonize kwa 99% ni mashabiki wote ambao ni wa WCB, yani mashabiki wote ambao wamekuwa wakimshangilia kila anapopanda jukwaani na wale ambao wamekuwa wakishangilia kila anapotoa wimbo, hata wale ambao wameenda kusubscribe kwenye mitandao yake yote ya kijamii, especially kwenye upande wa YouTube, wale ambao wamemfollow kwenye upande wa Instagram na right now wameshafikisha milioni 4 kama sehemu ya followers ambao wamemfollow, na hata wale ambao wamekuwa wakienda kwa ajili ya kuhitaji collabo, basi wote wametengenezwa na ni mashabiki wa WCB. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanajaribu kuzungumza mitaani, lakini kila mmoja na maoni yake. Sijajua kwa upande wako maoni yako wewe yakoje kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa, unaweza ukaniambia pia kwa njia ya comment. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanakuambia kwamba Harmonize kwa sasa hivi ni msanii mkubwa. Harmonize hategemei kiki za WCB, Harmonize hategemei eti msingi wa Chief Dangote. Harmonize anajitegemea yeye personally, anafanya vile ambavyo anaona kwake vinafaa, na kila kinachoendelea kwenye maisha ya Harmonize basi ni kitu ambacho tayari ameshajitengenezea msingi wake mwenyewe na hategemei tena WCB. Last time pia nimepata airtime kutoka moja kati ya warembo zangu ambazo I mean warembo zangu ambao walikuwa wanapiga story. Leo naona mpaka natumia zangu. Warembo wangu ambao walikuwa wanapiga story mtaani wakawa wanasema kwamba wao binafsi wanampenda Harmonize kwa sababu ni mtu ambaye anamheshimu sana. Yaani kuna baadhi ya watu ambao wameenda kwa Harmonize kutokana na relation ambayo anayo na Sara, lakini pia kuna watu ambao wameenda kwa Harmonize kutokana na namna ambavyo anarelate na familia yake, yani baba, mama, ndugu, jamaa na marafiki pia. Kwa kifupi, wao kwa upande wao walikuwa wanasema kwamba sababu kubwa zaidi ambayo inawafanya wakae kwenye upande wa Harmonize ni kwa sababu ya heshima ambayo anayo kwa watu ambao wamemtangulia, kwa watu ambao wamemzunguka na kwa watu wote ambao wamekuwa wakiwa karibu zaidi na yeye kila inapoitwa leo, kuanzia management mpya mpaka wale Konde Gang wote, namna ambavyo anawa respect, yani namna ambavyo amekuwa akiwaheshimu zaidi na namna ambavyo mambo mengine yote amekuwa akiyaendesha. Basi Harmonize anakuambia yeye ni moja kati ya watu ambao wanajiheshimisha kwa watu wengine, na hawa wanakuambia hicho ndo kitu ambacho kinawafanya waendelee kumpenda Harmonize. Kwa upande wako sijajua kwamba ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe umpende Harmonize na ni kwa nini pia unaendelea kukaa kwenye upande wa Harmonize, ama kwa nini pia haumpendi Harmonize na ni kwa nini pia umeamua kujitoa kwenye upande wa Harmonize. Unaweza ukaniambia kwa njia ya comment hapo, lakini hivyo ndivyo ambavyo watu wengi zaidi wamekuwa wakizungumza mtaani ya kwamba Harmonize anakaa vile alivyo kwa sababu amebeba mashabiki wa watu, yani anakaa vile alivyo kwa sababu amebeba mashabiki wa WCB, na kipindi tu ambapo atathubutu kujiondoa basi atakuwa amepoteza maisha kimziki, maana hatokuwa tena na mashabiki wale ambao walikuwa wako upande wa WCB. E bwana, yapi wewe ni maoni yako juu ya hiki ambacho watu wengi wanakizungumza zaidi ya kwamba Harmonize anapotea mara baada ya mwaka mmoja, especially kile ambacho amekisema Halima.Damas ya kwamba wale wote wanaompa kichwa Harmonize ni wale ambao wanatokea team B na sio upande wa WCB. Basi yeye anampa mwaka mmoja tu, mara baada ya hapo ataenda kuuza chapati. Na kama umesahau kile ambacho of course nimeweza kuinform, yeye Halima Damas aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi, na urudia tena kwa mara nyingine.
Has billion.
Naamini una mwaka mmoja wa kutamba na baada hapo utaenda kuuza chapati. Wanaokusapoti wote naamini wanatoka upande wa pili, yaani ni timu ya pili ambayo haimpendi Diamond, na lengo lao ni kuilegeza WCB ili wawe juu, kitu ambacho matokeo yake ni kukupoteza wewe bro. And trust me, lengo lao wao ni kumpoteza, na hiki kitakupelekea wewe pia kuweza kupotea. Hivyo ndivyo ambavyo aliandika kwenye upande wake wa Instagram, na unaambiwa mara baada ya kuandika hivi, Harmonize naye aliweza kuja kwenye ukurasa huu na kwenye hii comment akamtaja akasema ati Halima.Damasi, muombe Mungu akupe uhai na shukuru ili ujionee mengi inshallah. Hivi ndivyo ambavyo akawa ameandika kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, na nilivyopata ya time ikanibidi kusogezea the whole story namna ambavyo imejitokeza ili uweze ufahamu ni nini ambacho kinaendelea. E bwana, natamani kuona wewe kila ambacho Harmonize amekijibu na kila ambacho Halima amekiongea, ni nini ambacho unakifikiria juu ya hayo. Bid has billion I told you that is my name, na kazi yangu ni kusogezea tu update zote za Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili endelee kujipatia update zote mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Asante na nikutakie time njema. Ciao.
Usisahau kusubscribe, kulike.